Hello mwanafamilia wa Lasa Bongo Media, ni wakati mwingine tunakuletea mwendelezo wa kile kinachoendelea kwenye klabu ya Young Africans, ambapo baada ya uongozi wa klabu ya Young Africans kufikia makubaliano ya pande zote mbili na kuvunja mkataba na kocha wake mkuu Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kondro. Katika hatua nyingine, klabu hiyo imeweza kumtangaza kocha mpya ambaye anaitwa Miloud Hamdi mwenye uraia wa nchi mbili ambazo ni Ufaransa pamoja na Algeria. Kocha huyo ana uzoefu mkubwa sana katika soka la Afrika ambapo amefanikiwa kufanya kazi katika mabara matatu ambayo ni bara la Afrika, Asia na Ulaya. Anaungana na timu mara baada ya kuanza majukumu yake mapya. Bwana, kocha huyu ana sifa nyingi ambazo zimemwezesha kujiunga na klabu ya Yanga. Kocha huyu ana uzoefu mkubwa, pia ana mafanikio makubwa katika soka la Afrika, akishinda taji la ligi kuu ya Algeria na kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2015 2016 akiwa na USM Alger. Kocha huyu ana leseni ya UEFA Grade A. Pia ametoa taji la Algiers Champions mwaka 2015 2016. Pia amefundisha vilabu mbalimbali barani Afrika na nje ya bara la Afrika ikiwemo klabu ya Al Khaldia akiwa kama kocha mkuu, JS Kabylie akiwa kama kocha mkuu, CS Constantine akiwa kama kocha mkuu, Alsamia Sports Club akiwa kama kocha mkuu, USM Alger akiwa kama kocha mkuu, RS Berkane akiwa kama kocha mkuu pia, USM Alger pia akiwa kama kocha mkuu na nyinginezo nyingi. Kocha huyu amejiunga na klabu ya Yanga. Swali la kujiuliza ni kwamba je, Yanga wamevutiwa na pesa ambayo imeweka mezani na CR Belouizdad au wameona kocha Sead Ramovic afai tena? Kwa maana ukiangalia katika rekodi zake za ligi kuu alikuwa amepata ushindi wa 100%, hajawahi kupoteza mechi yoyote ya ligi kuu, na katika klabu bingwa ameweza kupambana japo hajaweza kufuzu, lakini ameweza kukinoa kikosi na kukifanya kiwe katika organization nzuri. Huyu kocha aliyekuja sasa hivi, je, ataweza kuendana na kasi ya kikosi kilichokuwa nacho au itakuwaje? Ngoja tusubiri tuone. Ambapo kocha huyu mpya ambaye amesajiliwa katika klabu ya Yanga ana historia nzuri kabisa ambayo ni ya kimataifa, japo alikuwa akiitumikia timu ya Singida Black Stars katika kipindi hiki cha mapumziko, lakini baada ya ligi kurejea ataanza na klabu ya Dar es Salaam Young Africa kuwafundisha na kuwavusha katika mashindano yote yanayoendelea.